Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned yetu sote.
Naitwa Paulina Richard. Na kwa upande wa changamoto ambazo tunakutana kwa sasa hivi, kwa upande wa hili gari ambalo lilikuwa limeshazoeleka kuwa ni la kubeba wanafunzi, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo tunabeba abiria. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipata, wengi wao ambao ni abiria, ukiwaambia kwamba hili gari labda linafanya ruti hivyo kama ya kwenda Tosa na nini, wanakwambia mbona hili gari la wanafunzi na nini. Kwa hiyo wengi wao walishazoea hapo zamani. Kwa mfano labda dereva anafahamiana nao, anawapa lift na nini. Kwa hiyo sasa hivi ukisimamisha gari wanaweza wakapanda, lakini wakwambia wao walijua ni gari ya wanafunzi, kwa hiyo hawawezi kulipa nauli. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo.
Na kwamba kazi hii sasa ni mabadiliko ya gari kutoka gari ya kubeba wanafunzi kuwa gari ya kubeba abiria, kwamba mmeanza lini, mnataraji kuyafanya mpaka lini?
Tumeanza, tunafikiri sasa hivi tuna wiki ya pili tunaingia, na tulipewa kibali na SUMATRA cha muda wa mwezi mmoja.
Na baada ya mwezi mmoja kuisha, ina maana mtaendelea na shughuli kama kawaida?
Baada ya mwezi mmoja kuisha, sasa inategemea kama shule zitakuwa zimefungua, maana yake gari zitarudi kazini, lakini kama zitakuwa hazijafungua pia zitarudi SUMATRA ili tupate kibali kingine.
Na kwa siku labda mnaingiza shilingi ngapi kwa sasa?
Kwa siku sasa inategemeana na ruti ambazo mtakuwa mmefanya, kwa sababu hapa sisi tunajaza kwa foleni. Kwa hiyo inategemeana kama gari zitakuwa nyingi mnaweza mkaenda ruti mbili au tatu hivyo.
Wewe usiingize abiria bila kunao.
Kwa hiyo kiasi kinategemeana na ruti ambazo mnazifanya kwa siku husika.
Okay. Na kwa kweli labda kukaa tu bure na kufanya kazi hii, kwamba ipi ambayo inakuingizia mapato?
Kazi ambayo mimi nilikuwa naitegemea hapo awali ni habari ya shule. Sasa kwa sababu shule imefunga na mimi siwezi kusema nikae tu kwamba nikae, siwezi kuingiza kitu chochote, na unajua sasa hivi kila mtu anatafuta riziki yake ili aendeshe maisha yake. Kwa hiyo kufanya kazi hii naona kwangu inanisaidia.
Okay. Na shule zitafunguliwa, kwamba uone kama utakuwa tayari umeshazoea kufanya kazi ya ukondakta?
Hapana, kwa sababu kwanza kwenye gari hii sisi huwa tunafanya kwa shift, kwamba unakaa muda fulani anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo kusema nitakuwa nimezoea kufanya kazi hii sio rahisi. Kufanya kazi hii maanake nikiwa sipo hapa stendi, maanake naenda pale shule, kama kuna shughuli zingine za kuendelea kufanya ninazifanya.
Naitwa Alex Venus Mafula.
Shughuli yako ni nini hapa stendi?
Shughuli yangu mimi nimekaa kama conductor. Lakini kwa sasa nipo na gari ya shule ambayo inaitwa school bus. Hii school bus nipo tu kwa nia moja na conductor mmoja ambaye mhusika wa gari ambaye nafikiri ni mwalimu. Kwa hiyo kazi yangu mimi hapa ni kuwashawishi abiria ili waweze kupanda hii gari. Ila changamoto kubwa nayokutana nayo, kazi kubwa iliyopo hapa, kwamba mtu akiona hii gari ina rangi ya njano ambayo ni imeandikwa school bus, yaani anakuwa ana kigugumizi kupanda hii gari kwa sababu anaamini ni gari ya shule. Kwa hiyo kazi kubwa hapa ni kumshawishi. Wewe nao ingia kwenye gari.
Ingia twende, Ipogolo Kibwabwa Mseke Tosa gari.
Tosa hiyo.
Ingia ingia na wewe, ingia tu kama.
Ah, wewe tayari nimeshakuona. Baadaye nitakuona.
Ipogolo Kibwabwa Mseke Tosa, twende mama.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kile tukajane mindo na gemo linga kulonda utupango, utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.